Unaambia pale tofali lilidondoka na mtoto alikuwa amelala, mtoto alikuwa amelala hapa.
Ndo tofali pale tulilala hapa.
Kwa tofali lilipiga wapi?
Tofali limedondokea hapa. Kwenye tenga langu la kwanza.
Hapa. Na mtoto yuko hapa kichwa chake.
Alilala hapo, mimi nimelala kwenye nani nyeusi. Mwanangu mwingine kalala hapa, mwingine pale. Lakini jiwe limeenda kudondokea wapi nimekwambia? Katika tenga. Sema Mungu si mwema, ni mwema.
Mwema.
Kwa nini sidondokee kwenye kichwa chake? Afu umbali wa pale angalia mtoto angekuwaje?
Tunazungumza story nyingine.
Pitia magumu sana. Afu mtu anaita kimbele mbele anaanza kunitukana tukana. Sio naweza nikampiga hata mtu nimvunje kiuno. Anaona mimi nafurahi nini ya maisha. Ndio maana kwa na hasira mimi. Ile kauli iliniumiza sana. Nikachamba kwanza, achana nikachamba achana na ile mpaka nikavaa nikakwambia Smart Dini. Nikachamba nikamwambia sikiza, nikwambia huyu Gigy alitoa msaada mara moja. Gigy hajazaa na mimi. Gigy yenyewe hata ukoo wake simjui. Kwa mtu usitake kusaidia siku moja, utake na tena. Kama wewe udali mpigie Gigy. Na Gigy mwenyewe nilimsimulia akaniambia naomba namba za Baba Shea. Nilimsimulia Gigy. Na bila kumsimulia Gigy kaona mtandaoni. Nikamwambia Gigy umeona wewe washangazi wa kina Shea. Mama Shea kwani baba Shea ni mtu aina gani? Nikamwambia ni binadamu kama wewe, naomba namba zake. Nikaona sasa baba Shea anataka kuchambua na Gigy sasa. Nikaa Gigy sijafanyaje? Sijampa zile namba.
Mama Shea kwamba pamoja na yote kumoyo ukaona sio kweli.
Gigy namjua ndugu yangu, anazingua yule. Yule akichanganyikiwa. So furushi la pili kulibeba wameamka.
Kapeleka furushi la pili.
Kuamka wamepigia na simu. Sijui umenielewa? Hey, sijui wameniita kisheta, sijui mwandazimu wanajua wenyewe. Huyu mtu kaita mizigo yake hapa. Naona walinitachizi. Kweli zigo la kwanza, zigo la pili limejaa hilo. Lakini mizigo yenyewe unajua nilitia nini? Miguo ya watoto wao wenyewe. Hamna nguo yangu mimi. Mizigo ya watoto wao miguo. Wakashirikiana hawa. Siwataji majina ila baba Shea naye alikuwa kwenye kundi. Baba Shea akaja akasimama barazani, mlango wa barazani kaingia kwa ndani. Lakini kapigiwa simu na mdogo wake, njoo mama Shea kaleta vitu huku. Baba Shea alipotoka kule pale si kwao, akananifukuza, akashirikiana na ndugu zake. Yaani uondoke.
Jazia.
Uondoke na mizigo yako uibebe. Nikapa mizigo ya watoto wenu usiibebi na ya chapo. Mimi naondoka. Na kule watoto wenu sasa taishi vipi familia ile? Watoto jinsia mbili. Mtaniambiaje mimi watoto wote sasa nikae nao mule? Watoto hicho kitu hasitokisahau mpaka naingia kaburini. Walitamka mmoja sio mmoja, yani wote walitamka kwamba watoto watakula Kingugi ili tukusaidie. Kingugi ndio hapa nilipo. Ila kulala kwao waje Izakiemu, yani ndio Kiburugwa. Kalisema nyinyi ndio hampajui sasa. Ndio tunasema Kiburugwa, ila watazamaji wenyewe watajua. Watakula Kingugi ndio hapa. Ila kulala wataenda kulala Kiburugwa ndio kwao. Afu na mimi maeneo ya kwetu kule kule. Yaani na mimi nilipokulia kule kule sio mbali na kwao. Kunaitwa Mbagala Kiburugwa. Huku Mbagala Kingugi. Ehe, kuna tofauti kidogo. Ila unaenda na mguu tu. Ila kwa mtoto usiku mbali. Alafu mambo yenyewe sasa hivi yamegeuka haya. Usiku ndo usiku. Kwa sababu hapa labda nitapika saa 3 saa 4. Au nitapika saa 3 au saa 2. Mpaka akimaliza kula waoge maji, kuondoka na mguu mpaka akifika Kibuko Kiburugwa. Njiani amekutana misukosuko mingapi? Mingi eh. Mtoto kakamatwa na askari. Akigewa kesi ya uzurulaji. Maana watoto wenyewe ndio chipukizi form 1 form 2. Sema form 3. Inakuwaje au ndio anatakiwa? Kwa hilo mimi kwangu nikaliona nini gumu. Nikamwambia wanangu hapana. Mungu ni Mungu tu. Haiwezekani utoke ule Kingugi ukalale Kiburugwa. Ingekuwa watoto wao wao wangeweza. Nikaona kitu, nikaona hawa hawana uchungu na hawa watoto. Naamini ingekuwa watoto wao wao au wawili hao wasingelizika. Ila sasa baba Shea alishikiana nao kwa vile ndugu zake. Hakujua kama ana kosti watoto wake, kwa vile wale kazaliwa nao basi akajiunga nao. Yaani kuwababatiza watoto wake. Tayari hapo umenielewa?
Uzuri na kuelewa uzuri napata darasa.
Basi watu wangu mimi wakastop, mama tutalala huku huku tu chumba kimoja. Na kama tutanyanyua mguu sehemu ya kulala, labda tukalale kwenye kibanda cha babu. Japo kidogo na kinajaa ndugu zako na wapwa zako, watoto wa kakako, tutaenda kubana hapo hapo. Si umenielewa? Nyumba haijai nini? Haijai watu. Yaani kama tutaenda kulala, tuendi kulala kwa baba. Kwa sababu baba huyo sikatuambia tule Kingugi kulala Kiburugwa. Hatuendi. Tuenda kulala kwenu mama. Ai wanangu pale kuna yule kakaangu mke wake, kuna kakaangu mke wake, watu wenyewe wajeuri, mtagombana na wale fi zangu na wapwa zangu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe siendi kukaa kwa sababu gani? Kuna nani? Kaka zangu na wake zao. Haya, na mdomo kama huu nikienda kukaa tutaiva.
Ndio kinachonshinda mimi. Alafu chumba chenye vidogo, vyumba yani vichache. Basi wanangu akakoma humu, ndo tunalala mpaka ninavyokuambia sasa hivi. Ushahidi mwenyewe umeona.
Ushahidi nimeuona.
Lingine linatupwa baadaye, lingine ndio lile umekuta limekunjwa liloloa. Namwagana humu ndani ukija kama kuku. Huku ndo karudisha chumba.
Chumba kama alivyosema ondokeni huko, chukueni chumba cha uani. Nataka mtazamaji afahamu kitu. Kubaki mama Shea bila baba Shea, kuwa na watoto takribani 7. Ugumu ni upi kama mama, na unapambanaje kuhakikisha watoto wanaenda shule, wanaenda madrasa, wanavaa sikukuu, wanakula, wanakiumwa, unawapeleka hospitali, na baba yao mawasiliano na wewe, mawasiliano na watoto wake yakoje, ili mtazamaji apate kusikia upande wa pili kwamba unavyoishi na watoto uko peke yako tu, usaidiwi chochote ama babake anafanya kitu.
Baba yao nashukuru. Nashukuru hivyo hivyo, si unajua kipatikana chochote anatafuta anatoa. Lakini kitoshe kisitoshe mtajua wenyewe. Kuna zoezi la umeme humu ndani, kasema umeme sikai mimi. Kwa siwezi kuchangia nini? Sikai mimi, lakini watoto wake ndo wanafanyaje hapo? Na hata ndo ile umeikuta inawaka, lakini anasema kai yeye atoi nini? Hela umeme. Ila wanaolala watoto wake 7. Yaani hapo mimi ndo napochokaga. Silali mimi, sitoi hela. Tunakuja tena msikilizaji, hilo zoezi la hela akula hiyo. Ramadhani umeiona hii? Watoto wanafunga wote.
Naiona.
Mtoto kaenda kuchukua hela juzi ya kula, akamwambia umechelewa sikupi hela. Yaani umechelewa kuja kufuata hela kwa uzembe wako, sitoi hela. Basi walifanya watoto hadi ile siku hakuwahi kufuturu, walifuturu muda umeenda. Alafu hata daku hakuwahi kula. Mwezi wa Ramadhani huu huu, yani ndo alizidi kunitibua. Yaani hela ninayo. Ila nyinyi si hamjaja kuchukua mapema. Baada ya kuchukua saa 8 mmekuja saa 2 ya usiku, stoi. Yaani nikitoa ya kesho. Kwa maana amekewa mkakati, wakichelewa kutoa kwenda kufuata hela ya kula hawagai. Hilo nao nimelimaliza, sijamwambia familia yake hata huyu mmoja. Na watoto nimesema wanafanyaje? Wanafunga.
Sikukuu inakuja, shule na mambo mengineyo inakuwaje?
Yaani kwa sababu nimekuwa mkali. Navisimamia. Nimemwambia nitakufunga. Yaani nimemwambia tunapoendea na kufunga. Watoto wanafunga, watoto wanunulie nini? Nguo.
Tayari.
Wakiumwa nashukuru. Kuna baba yao mkubwa ni daktari. Anasaidia watoto. Hata kokoti akiona, hata jamaa zake akiona akimwambia ndo hivyo. Sitaki kuongopa, nimesema. Sitaki kuongopa. Siwezi kusema naatibia mimi. Baba yao mkubwa anafanyaje? Anawatibia. Kuna huyu mwanangu alionipigia hapa sasa hivi anasapotiwa na huyo huyo. Kwa kumsaidia yule ndugu yake.
Babao naye kuna sehemu anachangia na sehemu kama hapo umesema chakula, ni mambo mengine tu. Pango analipa kodi na vitu, mambo ya shule, anatazama vitu vyote.
Sikilize, afu inavyoonyesha watoto wake yani kiuwazi watoto wake anawapenda. Ila yani yuko kutaka kunikomoa mimi. Tunajua watu mkiwa mpo pamoja, anapenda mwanaume pitie magumu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hivi vitu vingine anavifanya makusudi ili mimi nini? Ini cost. Lakini unakuta ini cost bali ina cost watoto wake. Kwa sababu akinikomoa mimi ndo kakomoa watoto. Mfano ila kula akisema stoi, eti kwa sababu mmechelewa kuleta. Anaokaa na njaa ni nani? Mimi sina watoto wake. Alafu mimi sasa mkubwa. Wale wadogo sababu mmoja hata chekechea bado. Mmoja darasa la 4. Mmoja form 1. Hao watoto wakubwa. Sasa anaona ananikomoa mimi, kumbe anajikomoa yeye mwenyewe. Pili, na hichi chumba chini alichokiacha, nataka mkichukue pale muangalie. Angalia pale pamogoka, umepaona? Pachukue pale, pale jiwe lilidondokea ndani. Alafu pale tumelala. Ila Mungu si Asumani wanasema. Ukiingia nitakwambia palipodondokea jiwe. Yaani bado kidogo kichwani. Yaani si umeona urefu wa pale?
Waona pale palivyokaa mtazamaji CF, unaona ambavyo inaonekana hapo.
Naenda kuchukua na kamera. Alafu nitakwenda kuambia nilipodondokea. Yaani lingebota kichwani, tungeua mtoto. Kichwani ndo kichwani, afu watoto wengine si wadogo, wote tunalala. Yaani watoto wadogo nalala nao mimi. Na ndo lipodondokea jiwe. Wale wakubwa wakubwa ndo wanalala kule kwenye godoro ambapo hapajadondokea jiwe, kule panavuja. Utaangalia tu Mungu kwamba ni mwema. Ile jiwe limeenda kudondokea kwa huku na likakatika vipande kibao. Mawe yalimogoka pale matofali mawili. Jamani, hamna mtu aloumia, tunashukuru. Si Mungu anajua.
Naona.
Kwani hamna anachoona? Anaona kila kitu. Mambo yote yanayofanyika nayaona.
Sasa bwana mtazamaji wa CF,
Na ndani kuna toka nani wadudu.
Hapa asubuhi tumewatoa ungewa
Na
kweli hivyo. Na mwanangu mdogo sijui kwa ungemuuliza angekujibu.
mazingira sio mazuri nyumbani.
Natoka hapa sijui kunaonekana kulikuwa sijui ni jalala, mimi hata sielewi. Maeneo hiyo hicho chumba. Kwa mvua ukiwa mwingi kama ule uonyesha wanatoka jongo kabisa wale wekundu wale mpaka wanaendea sijui rangi nyeusi. Kufanya mchezo unaweza kukutata kichwani. Lakini tushazoea.
Mungu ana
Tunalala humo humo. Na unapotoka jongo ndo chini ndo tunapoweka kichwa.
sidhani kama Jackie angelala, lakini Mungu ni mkubwa sana.
Akikuganda hizo jongo, akikuganda hizo nywele unanyoa. Mimi nilikata nywele mwenzio. Ni amwangali mtandaoni.
Wanakuangalia sasa akaunti yako na siku hizi haipatikani, haionekani.
Ni muda lakini kama tuseme baba juzi tu.
Mimi nataka Mama Shea sasa
Nywele zangu ziling'oka huku pembeni. Nikahojiwa nikasema jongo aliganda, ikabidi nikate na kiwembe kwa kupitia kipara sasa. Atoki yule. Wewe jongo miguu yake unahesabu.
kama 2000.
Hii hata 2000 imepitiliza. Ile miguu sasa akikufanya nkaa ile na ganda ile.
10,000.
Kwa akatolewa yeye, akatolewa na yeye ipo humo na nywele zangu. Serious yake ya Mungu tena.
Kwa hiyo sasa hivi nywele inabidi zinaota, lakini baada hapo au
Zote ikaja nikaziacha kwanza nifanye story yani niojiwe. Kuna clip nitakuonesha nilifanya afu na ndo nywele nimekatwa. Serious ipo hivyo. Ila namshukuru Mungu mpaka kufikia stage sijamfuatilia. Hapa juzi juzi nilimchamba, sitaki kudanganya. Nilimchamba kwa sababu mimi napitia magumu sana kwenye misamba.
mimi sinywi nini na kunywa Heineken. Tara ule neno lingine wakalisema kali.
Nimempigia simu.
Kisukari kilipanda.
Tulia sasa, alizingua pale. Gigy Money unamkumbuka? Gigy Money alikuja hapa kwenye shughuli yangu. Alikuja Gigy Money hapa. Kulikuwa na shughuli yangu ya shule hapo, alikuwa anaenda shule ndiye ukumbini hapo. Gigy Money akaja. Kwanza kabla ya kuja Gigy Money alinisaidia laki na nusu. Akanipa na mawigi ambayo ndo moja nimevaa na mengine hapo ndani, mawigi 22. Alinipa yeye na Masha alinichangia, ila Gigy Money ndo alitoa mengi. Masha hapo alinipa mawigi matatu, Gigy mawigi yao yote yalobakia mpaka kwa mawigi 22. Alafu Gigy akaja tena kwenye sherehe ya mwanangu Shea huyo. Si mmeona mtandaoni? Wamekuja Gigy na mwenzie Masha. Sasa shughuli ile imeisha. Shule ndio inafunguliwa. Mtoto aliyomfanya sherehe mwingine na mwingine bado anaendelea, wengine sio mmoja. Yule mtoto mmoja akaenda kwa baba akununulie nini? Vifaa vya daftari vya shule. Ile kauli iliniumiza sana. Nikachamba kwanza, achana, nikachamba achana na ile mpaka nikavaa nikakwambia Smart Dini. Nikachamba nikamwambia sikiza, nikwambia huyu Gigy alitoa msaada mara moja. Gigy hajazaa na mimi. Gigy yenyewe hata ukoo wake simjui. Kwa mtu usitake kusaidia siku moja, utake na tena. Kama wewe udali mpigie Gigy. Na Gigy mwenyewe nilimsimulia akaniambia naomba namba za Baba Shea. Nilimsimulia Gigy. Na bila kumsimulia Gigy kaona mtandaoni. Nikamwambia Gigy umeona wewe washangazi wa kina Shea. Mama Shea kwani Baba Shea ni mtu aina gani? Nikamwambia ni binadamu kama wewe, naomba namba zake. Nikaona sasa Baba Shea anataka kuchambua na Gigy sasa. Nikaa Gigy sijafanyaje? Sijampa zile namba.
Mama Shea kwamba pamoja na yote kumoyo ukaona sio kweli.
Gigy namjua ndugu yangu, anazingua yule. Yule akichanganyikiwa sio poa. Ila naongea naye fresh, Gigy hana shida. Sijajua kile kwa nataka kumwambia nini. Kama angemsomesha tu kinini, sio unajua mwingine angemfahamisha tu maisha yalivyo. Mwingine angezingongoa. Hasa Gigy kutoka na dakika 2 nikajua huyu atamchamba. Ila ananiambia naomba namba zake kawaida tu. Mimi nikaogopa kumpa Gigy. Ila namba ninazo. Basi kulala kuamka bwana yule. Nikamchamba haswa, nikamchamba. Mara ya pili tena nikamwambiaje? Ile ile nikamwambia sikiza nikwambie. Kwa maana huwezi wewe kumwomba mtu kitu kila siku. Gigy hawezi tena kila siku anisaidie mimi. Kanisaidia basi imeenda hiyo. Mpaka akitaka mwenyewe tena. Kama alivyotaka kani Gigy nilimuomba. Mimi Gigy sijamuomba. Niko Zanzibar, Gigy kanipigia, Masha upo wapi? Nikamwambia niko Zanzibar. Unarudi lini kesho? Basi tutaonana na maongezi na wewe. Yaani ni hivyo. Sijamuomba Gigy. Wala Masharafu sijamuomba. Wala huyo nandy sijamuomba. Wala yule mwingine kuongea Kiingereza nani? Wemasepetu. Naye kanisaidia, naye sikumuomba, kaniona kwenye kibao kata cha nandy. Niko hivyo. Basi Wemasepetu.
Kwa nini?
Wema kanipa dola. Kwani hujaziona?
Useme mwenyewe. Mimi wakati upo hapa. Madolari Mama Shea, madolari.
Dola Wema mimi hajanipa mimi chenji chenji. Wema mimi kanibandika dola. Lulu Diva ndo alinichukua pale akanipeleka kwa Wema kwenye shughuli ya kibao kata cha nandy. Nashukuru ilinisaidia sana ile hela. Mungu ajalie, Mungu apunguze maradhi. Maana huko si wananisikia. Ila alonipeleka pale ni Masharafu. Masharafu ndo kanifanya pale mimi niende. Kaniambia Mama Shea, njoo na meneja yako twende sehemu. Wapi? Twende kwa nandy kwenye shughuli yake.
Nandy alivyoenda naye akanibandika, nashukuru. Mpaka nimenyanyuka nyanyuka kuhusu hicho kitu ndo wao. Gigy naye akaja huku, kaja kwenye shughuli ya Shea kala keki na hela nzuri tu. Na ile siku alonipa hela kodi baada ya kuona mazingira hayafai, naye akaninyanyua, nashukuru. Na wengine wengine wameniambia sitaje majina.
Kweli ni vyema.
Usitaje mashare.
Sasa Mama Shea, hii sisi CF Media tumetoka, sijamaliza pia maiki inarudi kwako.
Sijamaliza bado, sijamaliza. Haya.
Hii wewe ni wewe mpaka leo umalize, yani leo mpaka ukoko tunakongua.
Haya. Basi watatugezea wale watu wa mtandaoni.
Hujamaliza lakini
Ndio pale sasa jibu lake nilipomwambia, kwani wewe Gigy umezaliwa naye, kwani unapenda ukorofi? Nenda huko. Mtunyie kwanza kutwa mpiga piga misamba ba, wewe una maana. Umenielewa eh? Ajui mimi napiga misamba na maanisha nini? Maisha mengine yaendelee na hapa nitoke. Masha kanitafutia simu, nikamwambia Masha, mimi kuna sehemu nimeajiliwa. Kwa hiyo na uje pale ufanye shengesha yoyote. Shengesha yoyote unayojua wewe. Madini.
Shengesha ndo nini ili mtazamaji wangu asije ukamwacha, maana wewe naye wewe una kamusi yako peke yako. Maana tangu nakuja ulikuwa unataja maneno mazito. Ni ndundu ndundu kaniambia nguo ilitumika. Hii shengesha sasa ni nini tena?
Shengesha ni vitu vya kubunibuni tu yani. Watoto wa
Njoo fanya chochote tu hapa, bosi aone umefanya kitu uokote.
yaani kama mimi nilifanya shughuli ya Shea kwenda shule. Ile tunaita shengesha za mjini. Kuna shughuli ninataka kuiandaa ya kuaga umasikini. Nataka niuage nini nimesema? Umasikini. Ila bado mpaka niwe na nyumba, niwe na gari. Yaani ile natembelea nimeweka kibawa. Maana hapa bado niko kwenye nyumba hii ya ukoko.
Leo tunalo.
Bado niko kwenye ukoko.
Bado upo kwenye ukoko, kwenye focus.
Umasikini bado hapa upo. Sijui umenielewa eh? Mpaka nipate hivyo vitu. Kwa ile ni moja ya nini tunaita? Shengesha. Hilo neno ndo linatumika sasa hivi, sasa liko hot hot. Liko lele lele shengesha. Au unamwambia mbona unanifanya shengesha bwana? Au twende tukafanya shengesha. Ndo mimi nafanyaga shengesha.
Sasa baba ikawaje baada hapo?
Ikabidi mimi nimpa maneno, nikamwambia sikiza nikwambie. Rohoni mwangu ugumu naopitia mimi ndo naufahamu. Mimi sio chizi. Ni wenyewe mvoniona mtandaoni mzani chizi. Yaani ukiniangalia
Hivyo. Yani leo ndo nimeenjoy kukuona karibu na kuona mama ambaye unaangalia familia yako.
mimi sijachanganya. Zinamwagika mimi.
Siseme hivyo.
Mpaka watu wanakuja kuniomba niwaongezee. Na akili hadi watu wananiomba. Sio chizi, sijaenda Milembe na wala si vidonge nyuma ya mlango. Na akili timamu. Na ningekuwa na chizi ningewaminya watoto wote. Si hadi sasa hivi wako hai na wanaenda shule. Watoto 7 sina lala ndani, kwa nini siwakalie? Alafu utalikuta jitu, wewe chizi chizi yeye. Kakopa simu ya mkopo ananiangalia mimi. Chizi nani?
Bado lake linaisha.
Jamani, mamake mzazi, babake mzazi wamefariki na hajaweka kwenye simu. Picha ya mumewe, picha ya watoto wake wakubwa hadi yeye kaniweka mimi. Niambie kwenye huu mji nani ambaye hajaniweka mimi kwenye simu?
Hakuna.
Sema mwenyewe.
Hakuna.
Hata picha moja mimi sipo kwenye simu. Alafu mtu ananipigia.
Tembea.
Za saa hizi itakuwa ile chizi sio nimelala. Hivyo wewe mama Sia unajielewa wewe? Simjui huyo mtu. Nikamwambia mama wewe ndio unajielewa maana ulivyoenda kuchukua simu ya mkopo sio mbata, mimi nilikopa simu. Lakini unaeka bando kwa sababu muone mama Shea. Alafu unacheka bila sababu. Maana unapopiga misamba vishengesha zangu pale, wewe unaumia kwa nini? Ukiangalia ga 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 ga. Nani chizi?
Chizi yeye.
Chizi wewe mbwa.
Bobby.
Nawapa hiyo sasa hivi mbona?
Na hapa hiyo.
Aya, nawapa vizuri sana.
Uangalie usoni.
Na nipigie sasa hivi.
Au kupigii.
Wananiona ngoja tumpigie, wanakaa kundi huko kwao kwenye nyumba yao ya kupanga walipi kodi. Ngoja tumpigie sasa hivi, tumpigie. Sasa hizi salama. Umekunywa dawa?
Dawa za nini?
Si za uchizi? Wallahi wananipigia. Wewe mtu unamjibu nini? Nikamwambia hawa wananitafuta. Ila nitawapa maneno magumu. Sasa hivi nawajibu mbona jeuri? Wananiona mimi jeuri. Sasa hivi ninavyowajibu jeuri, wananiambia si umejipata. Sasa sijui lipi jema.
Sio kichaa tena.
Wana nyama Sasa hivi sio chizi.
Umejipata.
Mama, kumbe hujapata habari. Sasa hivi sio chizi. Si wanaona manufaa. Kama hivi mtandi wangu 40,000. Nguo zangu zilizovaa hizi hapo naziona 150,000. Naenda kutangaza madukani, nikitangaza napewa. Mawigi ndio yamejaa maloba.
Wao hawana vyote hivi.
Matembele nimekaa pembeni nakula vidali. Sasa hivi chizi wananiambia mimi najidai.
Umejipata.
Wananiambia kabisa nikiingia tap tap screen ile. Achana naye wewe, kajipata huyo. Naambia jamani ndio, kwa mlitaka kila siku nile matembele, yani yote kichwani. Nyinyi mle vidali. Kuna watu wengine wanalomba hayo momo. Natukana matusi mazito, naambia bado hamjatukana, tukaneni matusi yote ya duniani. Niko lele lele na misamba napiga, niko hot hot.
Mama Shea, bado muda wa futari tushatengeneza vitu vyetu hapo, watoto watapata msosi hapo baadaye, sikukuu inakuja vitu kama vile pale.
Maana tungekesha. Nataka uniambie sasa, wewe ni mama. Napenda hiyo kutumia wewe ni mama wa watoto 7. Ni mama kweli kweli, yani kwenye ulezi wewe una uzoefu kuliko watu wengi sana, kwa sababu unalea watoto kwenye mazingira wanazidi maana yake. Mama Shea anapiga misamba, Mama Shea anafanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Watoto wako huwa wakiona wanakuambia nini? Au wewe unawaambia nini watoto wako baada ya mambo? Au uwaga uongee nao kwamba mimi nafanya hichi labda kwa sababu 1 2 3 4 5, au wao wanasema nini wakiona mama wao kwenye mitandao wanavyo trend hivyo? Kwa sababu tunajua ni mama, ili wao tunaambiwa watoto wanaangalia rahisi kwa wazazi wao, sana sana mzazi wake mama. Mtoto ni rahisi kuiga au kuona maisha yanaenda kwa sababu mama anafanya hivi, kumbe ndio maisha. Wewe huwa unawaambia nini watoto wako au watoto wako?
Sasa pale watoto kwa mama yao mambo gani hayo? Si unajua mambo gani hayo? Ila nifuatiliagi sana watu wangu wenyewe wako busy. Yaani sio busy, watu wangu mimi si wa kiume.
Kwa wajali mambo mtandaoni.
Yaani hata akiona hata waulizi tu. Wananiona kila hata waulizi. Ila sometimes nikishika simu zao, hatutaki mpige picha huko. Usipige picha zako. Naambia usipige picha. Ndio na mimi nikaja nikakopa simu. Nikakopa simu yangu, wanaona lakini hawanaga habari. Sasa hivi vile sasa hivi nao wanaona mtandaoni.
Uliza.
Simuona mmoja kanipigia. Fuatilia akaunti hiyo mama iliyoibiwa. Kusema kweli wanangu sio Waswahili. Yaani ni Waswahili ndio wamezaliwa lakini sio Waswahili unavyojua yani. Kweli kabisa. Hadi familia yangu haina habari. Na hawajanuna. Utasikia jana nimekuona ulikuwa wapi pale kwani? Small Planet Tabata. Haya. Unaudiki saa ngapi sasa? Yaani imeisha hiyo.
Kama mama huaga unasimamiaje malezi yao? Maana kuna masuala ya shule, lakini kuna masuala ya madrasa, kwenda chuo na vitu kama vile pale. Ukiwa sasa unakuwa mama, achana yule mama Shea tunamuona kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa kwa mama, haya mambo huwa unayapa kipaumbele kwa kiwango gani?
Nafanya wajibu hivyo shule ndo kama hivyo, akiamka asubuhi nawapa hela shule. Kama ila Ramadhani anakuambia kuna hela sio ya mtihani, wanafunga. Siku za kawaida kila mtu anachukua hela. Mwenye 2000, mwenye buku jelo, mwenye 3000, maana ngine wanapanda magari. Sasa utafanyaje? Maana ukisema nani watoto atakuwa asomi. Sasa mtoto ukimwambia basi kaa, hela mimi sina, sijui chakula sio hamna. Atakaa, si umemruhusu akae. Lakini mpaka wanaenda kwa nguvu zangu vile vile. Oya amka kaoge kanawe vaa. Oya amka kaoge kanawe umerudi chuo shule. Haya kula, vaa, nenda chuo. Iko hivyo. Si watoto wanalelewa? Ila ukiwaacha basi ndo mazima. Inaangalika na wewe, je, watoto wanaleaje?
Wasimamia, unahakikisha huyu shule kaenda, unahakikisha madrasa umeenda, unahakikisha chakula wamepata, hata kama utakuwa na heka zako zingine za kwenda kushengesha, lakini kuna kuwa na kiwa cha mazingira sawa
kabisa. Haya, mtoto akirudi anaenda kukaa wapi, anaongea wapi? Maana kusema mwacha na tena anaanza kuvuta hadi bange, atavuta unga. Niko hivyo.
Huko pia unawasimamia kuhakikisha unazungumza nao.
Kweli na ndio naambia ukifanya hivyo unakuwa hivi. Si wapo watoto wanavuta mabange, wezi. Wadogo tu kama lika yao. Ukitaka maisha haya basi utakuwa hivi. Ukitaka hivi utakuwa hivi, yani hapa ndo unafeli. Ukifanya hivi hapa ndo utafaulu. Basi maisha yanaendelea. Sijui uko mbele tena.
Mama Shea, mwisho kabisa, tumepata nafasi ya kuzungumza mengi na wewe. Nini kinafuata kwenye maisha ya Mama Shea? Kubaki nyumba ya kupanga chumba kimoja. Mama Shea ana mpango wa kununua kiwanja. Mama Shea ana kiwanja. Mama Shea ameanza ujenzi ili Watanzania waone kama wana nafasi ya kumsaidia single mama, Mama Shea kwenye chochote kile anachokifanya. Ama una mradi wako, ama umefungua, Watanzania leo wajue kuna kitu kipo kama kiwanja, nyumba unajenga au nini ambacho kinafuata baada ya maisha chumba kimoja.
Mungu amejalia tangu nimeanza mambo yangu yale. Hela ile sikununua wigi wala sijanunua sijui labda dela. Hapana. Nimeenda kuwekeza huko, nimenunua kiwanja huko wanaita nini? Luzando, si unapasikia? Unapasikia eh? Kunaitwa Luzando. Bado mji ndio unaanza anza tuseme.
Huku huku.
Luzando iko njia ya Kongowe, yani unaenda mpaka Kongowe. Yaani tunatoka zetu hapa mfano mpaka za Kiemu. Pale tuna magari yanaitwa maji ya Kongowe Kongowe. Tunavuka barabara kule ng'ambo mpaka kaniambia mama Shea nivuke. Kule ulipokuwa wewe kule. Kule ndio naenda kule nasimama pale. Ndio gari natoka mjini napanda. Inatokea gari si stile si wapi zile? Ni gari za Kongowe sio Chamanzi sasa njia ya Mkuranga. Alafu tuna cross ya Chamanzi sio njia kama kusini. Mtwara ni wala Kilwa. Umeona ile njia?
Tunaenda kule. Alafu tunaiacha tunaingia hivi. Ni hatua nauli Bukujero.
Una eneo pale umejenga na una
Nimeshaanza ujenzi, nashukuru Mungu umenyanyuka nyanyuka kidogo, lakini bado kwa sababu ujenzi wa kuanzia chini ni rahisi. Ila kuelekea juu ndio ujenzi una hela. Kwa maana hapa natakiwa bado hela, nimetajiwa nusu nzimie.
Shilingi ngapi utajiwa? Mimi sifahamu.
Milioni 4.
Nyumba uisimamie.
Msauzi iwe iwekwe bati pamoja naita na kenchi ni milioni 4.
Nyumba kubwa kiwango gani? Vyumba vingapi?
Yaani kiwanja changu nimekipata cha kujenga vyumba si kitu kama 5 au 6. Ukibana bana unajenga. Ila nimwambia wajenge kwanza 4 tu. Hiyo sehemu itabakia nyingine Mungu majaliwa mbele. Kwa vyumba ambavyo nataka ninyanyue ni 4.
Nini inatakiwa?
Kwa maana bado milioni natakiwa hapo milioni 4 ndio kutajia ni kenchi ndo mbao na bati. Ya bati zake tulizopiga hesabu ni msauzi. Ila kama nitaweka hizi Simba sijajua ni bei gani. Na madirisha bado sijapigia. Na milango sijapigia. Floor sijapigia, yani ni simenti kama su tailizi sijapigia. Na palasta sijapigia. Kwenye kibaraza naye fundi kanipa hesabu yake. Kibaraza kama kibaraza kina gharama zake nazo. Yaani hapo nimekwambia milioni 4 ni bati na kenchi tu. Sijapigia madirisha, sijapigia mlango, sijapigia palasta, sijapigia sijui nini, kuna vitu ambavyo unavijua ila nimesimama tu nyumba tupo hivi. Tupo tu. Milioni 4 ni ya juu tu hiyo.
Nafasi ya Tanzania ambao ni mashabiki, wadau wako, nafasi umekuwa ukisupport. Una nafasi pia ya kuwashirikisha kwa nafasi ama moja ama nyingine. Wamekuwa wakikusaidia kama wanakupa mawigi, wanakupa madera makali namna hii, washirikishe na ile hata kama wako tayari kusaidia. Mimi naamini CF Media watu wataona hivi vipande, kina Wema Sepetu, kina Masha, wataona mastaa wa Bongo, mastaa wakubwa wanakujua na wanakupenda. Watanzania wasio kwa mastaa pia wanakupenda. Wewe ni mama pekee, unapambana na watoto wako, kufuta kiwanja na sasa unainua, unajaribu kuinua angalau ujifiche, watoto wa kiume wana chumba chao, wa kike wana chumba chao. Na kwa kweli hebu ongea
Kwa mwingine hapa ana tu. Maana sijua kuna mambo ya kutunzana. Kuna kutunzana huku kwetu tunatunza, kuna shughuli hapa, ngoja Ramadhani ipite.
Hebu ambia Watanzania sasa wakusupport ambao watakuwa tayari.
Watanzania mimi naombeni ndugu zangu, wasio ndugu zangu, majirani, watu wananipenda, washabiki. Watu wote kimfano jamii, maana yake nilichokifanya sio kibaya. Michezo ya kutunzana mimi sipo. Kwenye michezo ya kutunzana mimi sipo. Maana mwingine ujue saa nyingine ujue watu wananiulizaga, Mama Shea, kwani tangu umeanza kupiga misamba tunaona ona kodiwaga. Hela umepeleka wapi? Unajua wananiuliza, nawaambia mimi siwafichi. Mimi najenga, lakini ndio ujenzi wenyewe ndio najua tena kimaskini, lakini hela mimi najenga. Kwa sababu baadaye upepo ukiisha mimi hao watafanyeje? Watanicheka. Kwa sababu nikijua sijajenga wataanza kusema alikuwa ili yani yule chizi, si ndio? Yaani neno chizi hilo ndo la kwanza. Kwani ana akili timamu? Alikuwa anatunzana. Alikuwa anakula miai, minini, minyama na mwaga na miguo, miatu, maana milesi wigi, utanunua malosheni ya 500,000, akili yana yule hela imemuishia kaka pua nyeusi. Kile kitu mimi sifanyeje? Hii Waswahili wanaongea.
Kwa hiyo Watanzania wakusupport wapi? Unaomba nini wakusupport?
Support wote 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 wote. Sitaki wataja majina maana unaweza kumtaja jina mtu afu yule ana. Mimi naomba kwa watu wote, pambe zangu wote, ndugu zangu wote wa Tanzania wote. Kama mwanzo walivyonipa. Nakumbuka nimekutajia hapa watu. Lulu Diva, kanipa Nandy, Wema, Masha, Gigy na wengine wameniambia Masha usifanyeje? Usitutaje. Sisi tumekupa ni tumewapa kama watoto. Maana nyumba utapojenga watoto watafanyaje? Wataishi. Mungu sikatuona mzee tumetoa kama sadaka. Sasa uditaje Mungu ndo kaniona. Na Mungu amenisaidia. Yaani Mungu atanisaidia mimi kwa kukupa wewe, maana wewe unywi gongo. Sinywi smart gin. Mimi sinywi.
Enke.
Hata enkeni mimi sinywi. Kwani hata naijua? Nimeitaja tu.
Kwa tambo tu.
Sijui mimi hiyo keni yenyewe. Sema kuna mtu
Utumii pombe yote.
Kafanyia clip ile chupa nimeiona. Na Sinywi.
Utumii pombe yote. Vuti.
Peke yake nimekunywa.
Akili tutosha.
Sinywi, sinywi. Nikivurugu hapo atasema nimekunywa. Nikinywa inakuwaje? Sasa pale siku ile dakika hiyo hiyo aliponichanganya yule mwanaume. Chukua mawani yangu amevunjika, limbaki moja nikasema na revive hivi. Lete wigi nikachana wigi na ufagio. Shehe kuona? Ufagio wangu ugeuka nyuma ya mlango.
Bwana uona ufagio wapo.
Na ufagio. Shehe kuona ufagio hiyo? Nikalivaa. Ovyo ovyo. Sasa nikinywa pombe inakuwaje? Mimi sinywi na wala michezo ya kutunzana mimi sipo. Kwa sababu la kutunzana uwe na maisha uongo uongo. Kwa sababu kama hivi nalalamika afu nakuja kupoa sadaka, hamna mtu yote aliona mimi natunzana. Wewe ushakuniona?
Sijawahi.
Kwenye clip zangu zote.
Sijawahi.
Ingia TikTok.
Sijawahi.
Mimi napiga misamba.
Sina hela ya kumtunza mtu. Kwanza naona kesi nyingi nazisuluhisha mimi za kutunzana. Hii Mama Shea mambo poa nakupa 300,000. Kuna mtu nimemtunza hajanirudishia mzigo wangu. Sema mimi napata funzo gani? Na mimi nachukua tena hela nenda kumtunza mtu.
Mchezo ni mibaya.
Lalo nishtakia mimi. Kwa mimi kutunzana sikufichi siwezi. Hata nikiwa na shughuli mtu akila keki 500, akila buku, sitaki kudaiana. Na mimi akiweka na 2000 naenda kula, na 10,000 natoa, 30 natoa. Lakini kuweka mtu chini kuomba nyimbo DJ Mondi niwekee DJ Mondi DJ yetu wa huko. Au nampa mtu milioni kitoka hapo mwenyewe siwezi. Jongo. Maana namtunza 500,000 baadaye jongo inanipanda kwenye kichwa. Sema hiyo akili.
Ah, hiyo matope.
Wanaotuzana wana hela zao, wana
Bwana Mama Shea, twende tukatupe hizi takataka. Sasa Mama Shea, mimi nataka tuione unapojenga, itawezekana?
tuombe dua, hamjafunga kwani? Mbali kidogo. Au mtakazakaza somo hivyo hivyo.
Tutakaza.
Taidi.
Sisi tutachukua usafiri hapa twende mpaka pale, angalau Mtanzania ule muomba kusaidie aone. Mtu akiona ataona ah, Mama Shea jamani, sisi tutaweka namba yako ya simu pale.
Wengine wananitumia message, kwani wewe Mama Shea unapiga misamba unasemaga 30,000. Hiyo 30,000 unaifanyia nini? Sijui nimeelewa. Nikamwambia basi kina hiyo 30,000 mimi kipo ninachokifanyia. Huwezi kumjibu vibaya kwa sababu huwezi kujua yule mtu ni nani. Maana siwajui. Sasa ananiuliza yule ndo nani? Sasa ingine ndio yule Wema alionipa ile dola. Ushamjibu koma we. Atakusaidia tena? Kwa nataka ile hela ambayo alonigea. Ameona Wema alinipa dola.
Leo kesho
Nandy alinitunza.
aone umeanza aone
Luludiva alinipa. Hapa hajanipa nani tu, yani sija nani hajanibandika bado. Zuchu hajanibandika.
Mama Diamond.
Hajanibandika kokote waliko. Zuchu nataka mchango wako. Diamond uliko nataka mchango wako. Situnzani na wajengea kina Shea. Diamond pewa habari. We nani kaniona nani Zuchu kaniona, tulienda kule kulaftari. Tulienda kulaftari. Akaniambia Mama Shea amemwalika shughuli Diamond ya kuaga maskini. Kwani ndio shughuli gani? Kwa maana kumbe habari zangu mimi Zuchu anazo. Zuchu kokote alipo anitumie mchango ni wajenge watoto. Hata ikiwa 10,000.
Mama Shea, tuanze tukaangalia nyumba yetu bwana tu. Hapa tunapata pikipiki. Sawa. Hapa ile picha unasema ichukuliwe hapa, inachukuliwa hapa.
Si hapo tundu hilo.
Tundu ndio ile hapa bwana.
Kuwa kwa makini hapo.
Bwana naona mtazamaji wa CF Media tumetoka kuzungumza takriban dakika 30. Unaona Tundu Mama Shea anazungumza, anasema lile eneo unaliona hapo Mtanzania mwenzetu ni hatari sana. Lile ni tofali mbili zilidondoka usiku wakati amelala na watoto wake ndani, na ana watoto takribani 7 na wote analala nao ndani, na watoto wake 6 ni wa kiume na mmoja pekee ndio binti. Njoo uone, anatuonyesha ambako godoro lilidondokea. Mama, umevua tena mzigo mbona?
Mawigi yangu alinipa nani?
Bwana, haya ndo mawigi eh?
Mawigi hayo mengine kuja niyatoe. Mambo.
Kupa Gigi,
Ngoja mambo kwa ushahidi mwenyewe
Don Masha.
asiseme nimeuza ndundu. Maana Waswahili walikuwa wananipigia simu.
Bwana mtazamaji wa CF Media
Mama Shea, tuuzie mawigi hivyo watu wako sawa kweli.
hawako sawa.
Hiki kitu nimepewa.
Ndio.
Original yote
Naona 120,000, 200,000, 500,000.
yanahitaji kutengenezwa tu na mengine matatu. Kuna nimempa udugu wangu mara moja alikuwa na kishughuli, ila hata nimempigia simu atarudisha. Na nyie yako hamjachukua, si unaona?
Bwana mtazamaji, hapa ndo 20
Hamna fake hapa. 22 mawigi.
misamba imebeba.
Yote amevaa Gigi na Masha. Ila Masha sio mpenzi sana mawigi, alinipa sio matatu mawili.
Yeye hana sana.
Ila yote haya mengine kanipa nani?
Okay, pale ndo mnaambia pale tofali lilidondoka na mtoto alikuwa amelala hapa.
Kanipa ndo tofali pale tulilala hapa.
Kwa tofali lilipiga wapi?
Tofali limedondokea hapa kwenye tenga langu la kwanza.
Hapa. Na mtoto yuko hapa kichwa chake.
Alilala hapo, mimi nimelala kwenye nani nyeusi. Mwanangu mwingine kalala hapa, mwingine pale. Lakini jiwe limeenda kudondokea wapi nimekwambia? Katika tenga. Sema Mungu si mwema ni mwema.
Mwema.
Kwa nini sidondokee kwenye kichwa chake?
Mungu anaona.
Afu umbali wa pale angalia mtoto angekuwaje?
Ndio tunazungumza story nyingine.
Pitia magumu sana. Afu mtu anaitaka mbele mbele anaanza kunitukana tukana. Sini naweza nikampiga hata mtu nimvunje kiuno. Anaona mimi nafurahi nini ya maisha. Ndio maana kwa na hasira mimi.
Kweli, unatoka mbali, una haki ya kule.
Jongoo kule kwenye tende kule. Wanatoka hadi sasa hivi.
Tanzania una nafasi ya kukusupport ili uweze kuwa na kwako pazuri, ama uweze kupanga chumba kizuri, hata vyumba viwili, ili angalau wakati tunajenga taratibu patachukua muda.
Kwa sababu kule bado hapajaisha eh. Pale kule bado hapajaisha eh.
Lakini naamini huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaweka, yani namba zako zote mbili tutaziweka kwenye kazi yako, lakini pia utazitaja wewe mwenyewe.
Namba za simu sasa utataja.
Unazikumbuka kwa kichwa?
Namba hapa nifundishe ndugu yangu.
Ah, basi sawa, haina shida, nitakusomea utataja.
Sijaweza kuangalia.
Ah, wala usijali, mambo kwa ushahidi. Bwana Mama Shea, tumemalizana mazungumzo. Sasa ni safari ya